Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Huu ni wasaa mwingine tena tufahamishane kile ambacho tumeweza kukuandalia leo bwana. Natamani nikusogezee makala moja ya Peter Banda. Nimekuwa nikimfuatilia sana toka amesajiliwa Msimbazi. Na mambo nimetambua kwamba huyu mchezaji ni hatari sana. Ni kwamba hebu tuanzie hapa. Pengine katika kulala vijana wengi huota kwa vipaji vyao, huota kucheza Ulaya kwa mafanikio, lakini flow za ndoto zao huwa tofauti kidogo na wengine wenye ndoto na future halisi. Banda kama Luis Miquissone tu walishapata fursa ya kupiga hatua 5 mbele, lakini walikubali kupiga hatua moja nyuma, huku wakiamini watakuja kufidia baadaye. Hau Banda alipata fursa ya kucheza Sheriff kwa mkopo, lakini amekubali kuja Simba. Ni kama amepiga hatua moja nyuma, lakini anajua wapi atafidia gap lake. Banda kwangu nitasema daima atatamba zaidi ya Chama. Najua wengi watapinga, ila hajapata airtime, hilo kwake ndicho fursa kubwa kwake sana. For me the wait is over. Since nimemuona game ya Tanzania na Malawi, nilitamani siku moja aichezee moja kati ya timu kubwa hapa nchini Tanzania. Kumbe nilikuwa scout wa akili. The waiting is over. It is a time for him to show the brain is in head but his beauty is in his feet. Akili kubwa kichwani, lakini uzuri umejaa miguuni. His accuracy na pace yake itakuwa na faida kubwa sana kwa timu. Ana confidence ya hali ya juu, ana uzoefu mkubwa sana. He decides the team flow regardless the opponent for sure. Naweza muita prominent midfielder, na kwamba Simba hii yenye damu changa na zenye uwezo, naamini Tanzania na Afrika itamjua Banda na atauzika haraka tena sana, tena kwa bei kubwa sana. Not my word, siku unikumbushe. Sipati picha siku umekaa pale Taifa siku ya Simba Day na wengine kwenye ving'amuzi vya sebuleni na Banda na Bandaumiza wakishangaa ufundi wa huyu mwamba wao, ufundi wa mwamba wa Ubulu, wanasema watakuwa wakinywa kahawa na kashata na wengine baa wakishushia na light kwa mbali, huku watumishi wenzangu tukitumia miradi nyeusi, kumradhi ni mirinda nyeusi na chocolate, huku tukishuhudia uzuri unaocholiwa na miguu ya fundi Banda. Wapo wengi waliotangulia mbele za haki wanakosa ladha ya viumbe hivi vichache kuvipata katika ardhi ya Tanzania. Bwana, japo kwa ufupi tu nadhani utakuwa umenielewa kitu ninachokizungumzia kwamba Peter Banda ni moja kati ya watu ambao ni hatari sana. Mimi niseme sina la ziada. Nimeona kitu kwake nikaona nikushirikisha na wewe. Kama bado hujapata airtime ya kusubscribe ama kupitia kwenye zile social media zetu, basi hakikisha unatufollow kule Instagram, Facebook ni Talent Online TV. Asante.